Lakana Music.
Smart.
Nimejikuta tu nimetokezea hapa. Nimejikuta tu nimetokezea hapa. Nimejikuta tu nimetokezea hapa. Nimejikuta tu.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ewa.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, hapo sawa, maana unajua wengine hawajazoea zoea hizo mambo.
Mm.
Karibu sana kwenye Rumbesa.
Nashukuru Mungu, imekuwa baraka sana kwangu leo.
Kabisa.
Mwaka nimeuanza vizuri.
Na tunamaliza wiki pia kivingine, tunamaliza wiki tukiwa tunafunga Rumbesa na gospel. Tunaizungumzia gospel, lakini pia kuna mwingine anaweza kawa anajiuliza tujazoea, tumezoea udakudaku umbea, sijui nini, leo kwenye gospel kwenye Rumbesa kuna nini? Labda tuanzie hapo Mozee, tumekuzoea hivyo Mozee, lakini ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Yawezekana pia kuna msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi na ndio kwa mara ya kwanza anaisikia sauti yako, angependa kwanza kufahamu hata historia yako kidogo kwa kifupi zaidi. Majina yako kamili na historia yako mpaka ukaingia rasmi kwenye huu muziki wa gospel.
Kwa majina ninayotumia sasa ni Mozee Kamana, lakini mwanzo nilikuwa nafahamika Mozee Mkali kipindi ninafanya Bongo Flava, na majina yangu halisi yalikuwa ni Musa Selemani Simba kipindi bado nilikuwa ni Muislamu.
Yes. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu nimepata hiyo neema ya kubadilisha dini na kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Dini. Ndio.
Na haikuwa rahisi kwa kuwa na najua unafahamu kipindi hicho ilikuwaje.
Yeah.
Nilipitia changamoto sana, nilipitia changamoto sana na mpaka kufika stage kwamba kusema sasa narudisha mpira kwa Kaseja ilikuwa si jambo dogo.
Ndio.
Unajua, mi nilikuwa ni mlevi, ni mlevi haswa, na mpaka nikaja kupata tatizo la ini, niliumwa ini, lakini nilipona mimi kwenye madhabahu.
Kabisa. Ndio.
Unajua, imagine mtu umeumwa ini, umepona kwenye madhabahu, alafu umekaa baada ya muda fulani ukaendelea tena kunywa pombe.
Ndio.
Unajua, kwa hiyo bado tena nikaendelea na hizo changamoto hizo pilika pilika. Kuna muda nakumbuka hiyo ya mwisho sasa ndio ilonifanya mwenyewe nimuite mchungaji. Hiyo ilikuwa niliendaga kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, yule mganga akanitajia tarehe ambayo ikifika hiyo tarehe kuna uwezekano mimi nikafa.
We.
Yeah.
Ehe.
Na hiyo tarehe ilinivuruga kwa sababu ilishawahi kutokea tukio katika tarehe hiyo hiyo.
Ndio.
Nilidondokaga na ni kama kifafa, lakini nikaanza kupata hiyo, nilikaa ndani kama wiki mbili, nilikuwa naona mauzauza.
Yeah.
Ushawahi kumuona paka mwekundu?
Ah, hapana, sijawahi.
Umeona? Kwa hiyo nilipata sana. Kwa hiyo alivyoniambia hiyo tarehe, nikasema mbona hii tarehe mimi ishawahi kunitokea kitu fulani, inawezekana basi hii tarehe kikaja kunitokea hiki kitu kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nahangaika kutafuta hela ili niweze kujiagua.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Alafu siku zinazidi kwenda. Mwisho wa siku zikaja zikabaki siku kama 5.
Ehe.
Alafu pesa kujiagua ikawa sina.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya, nakumbuka siku niliamka tu asubuhi. Nikamwambia mama, naomba niitieni mchungaji.
Siku ngapi kabla ya?
Hapo ilikuwa imebaki kama siku 5.
Ehe, ukaona hapa tena.
Nikamwambia naomba mniitie mchungaji. Basi wakampigia simu, akaja akaniongoza sala ya toba asubuhi.
Ndio.
Na baada ya hapo nilisema kwamba sitogusa tena pombe, sitojihusisha tena na makundi ambayo hayana maana. Yaani ni sekunde moja ya kufanya maamuzi, ile sekunde ndio imenifanya kuwa hivi mpaka sasa hivi.
Ndio. Okay, Mozee, ulikuwa Muislam, lakini tutarudi pia kwenye historia yako ya muziki mpaka ikasababisha kwa nini utoke huku urudi huku. Ulikuwa Muislam na ukaja ukabadilisha dini. Tunajua kubadilisha dini inakuwaga ngumu sana.
Ndio.
Wazazi walikuwa na dini ambayo ulibadilisha ama walikuwa Waislamu kama wewe, na ilikuyaje sasa hapo kwenye familia mpaka wakakubali hivyo?
Mimi baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo.
Ndio. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo hata nilivyochukua maamuzi, ujue tayari nimeshapita miaka 18, unajua.
Ndio.
Na sio jambo la ajabu kwa kuwa kuna watu pia wanatoka kwenye Ukristo wanaingia kwenye Uislamu. Ni vile mtu yeye imani yake inapodondokea ni wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ya muda mfupi, lakini ni baada ya kufikiria sana, umeona. Kwa hiyo hata wao walipokea hivyo kwa Mimi mwenyewe ndo nimeamua.
Haya bwana, umetoka kwenye Bongo Flava ukarudi kwenye gospel. Lakini ukiwa unasikiliza gospel zako zina midundo fulani hivi, yani ni kitu ile kama ya huku huku kwenye Bongo Flava huku. Kiasi kwamba yani tunachotofautisha ni yale maneno huku ya kimungu huku yale ya kiduniani zaidi, tunasema hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuhama kwenye Bongo Flava kurudi kwenye gospel haikukupa ugumu wowote?
Mwanzo kabisa baada ya kuchange, mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji tu nitulie, nimtumikie Mungu kwa njia nyingine, lakini sio uimbaji.
Ndio.
Nilishauriwa, ni mchungaji aliniambia, kwa nini ulikuwa unaimba Bongo Flava, kwa nini sasa usimwimbie Mungu?
Ndio.
Usifanye kile ulichokuwa unafanya kule. Alikuwa ni nabii Geography. Kwa nini usifanye kile ulichokuwa unafanya kule? Umeona? Kwa hiyo nikasema yes, huu ni muda sahihi. Bado nina vitu vingi sana vya kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni muda sasa nilokuwa nimepanga kufanya kule, sasa hivi nafanya huku. Kwa hiyo ndo nikaanza kuimba rasmi. Na hapo kumbuka nilikuwa bado sina studio, kwa hela, na nilichange katika wakati mgumu, nilikuwa sina chochote.
Ndio.
Nilikuwa na suruali mbili tu. Kwa hiyo watu ndo walikuwa mimi wananiwezesha, mtu anachangia shilingi 10,000, 20,000, naenda kurekodi studio hivyo.
Yeah.
Lakini Mungu ni mkubwa, ina maana ninavyozidi kumtumikia matokeo yanazidi kuonekana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi ina maana mimi mwenyewe nina studio hivyo.
Okay. Wengi tuna, kabla Mkulungwa sijakupa nafasi, wengi tunaamini na tunaona hivyo na tushaona pia wengine wanafanya kwamba muziki wa kidunia unalipa sana tofauti na ukiwa unafanya mziki wa dini, yani unakuwa mgumu sana. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya miziki ya kidunia wakarudi wakaenda kwenye dini, then wakarudi kwenye kidunia kwa sababu wanaamini huku hakulipi. Hebu tuweke sasa wazi ama mweke wazi yule msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi kuhusiana na huo uvumi ambao unavuma.
Kiukweli ni kwamba kufanya kazi ambayo labda tumeitiwa ya kumtumikia Mungu ninalipa zaidi kuliko kufanya hii ya kidunia.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Malipo wengi wanafikiria kuhusu pesa, lakini kumbuka kile tunachofanya ndicho tulichoitiwa.
Yes.
Umeona? Ikiwa je tunafanya kile tulichoitiwa, je, Mungu ataacha kuwa karibu na sisi?
Okay.
Ina maana Mungu atakuwa karibu na sisi.
Haiwezekani. Ndio.
Utashangaa hata michongo yako inaenda sawa, utashangaa tu watu walikuwa hawakuelewi wanakuwa karibu na wewe, na ni ngumu sana kutupwa kuliko huku ukiwa unafanya upande mwingine. Kumbuka watu wakikutupa ndo umetupwa kabisa, lakini huku kama unafanya kazi ya Mungu, hata watu wakikutupa, Mungu yuko na wewe.
Ndio. Ndio.
Maana yake utasimama tena kwa upande mwingine, kwa mazingira mengine, utapata watu wapya zaidi.
Ndio. Okay.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kufanya gospel kwa lengo la kupata pesa, basi anaweza akafanya miezi 6 tu akaacha, kwa kuwa inahitaji sana moyo, inahitaji sana imani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unajua mimi naweza hapa nikatoka nikapigiwa simu nahitajika labda Melela huko Mkula na ni mbali, imagine naendaje? Kwa hiyo ni kitendo, siwezi nikasema sasa nitumieni nauli. Mimi hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo ninachoangalia, napambana niweze kupata nauli ya kufika huko kwanza, nikafanye kile nilichoitiwa, alafu mengine yanakuwa ni matokeo.
Ndio. Ndio. Okay. Mkulungwa, naona una swali hapo.
Na maswali kama mawili kwa Bwana Mozee.
Ndio.
Swali la kwanza, nafahamu kwamba Bwana Mozee ni mmiliki wa Locano Music.
Yes.
Na Locano Music ni sehemu ambayo inarekodi kazi nyingi nyingi za kidunia, za kidini, especially gospel music.
Ndio.
Sasa kwa nini Bwana Mozee asinge specialize kwenye nini moja aidha gospel, kwa sababu ameamua kutoka kwenye masuala ya muziki ya kidunia?
Yeah.
Kwa nini asingekuwa na rekodi tu masuala ya gospel, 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 gospel? Kwa sababu pia kuna wasanii wengi sana wa gospel wanahitaji sana hiyo support. Kwa nini umekuja na huko?
Kwa upande wangu mimi nilichoamua ni kwamba studio isimame kama studio.
Sawa.
Yes.
Studio ni biashara.
Okay.
Na kingine pia ni kwamba kipindi mimi hapa ninafanya Bongo Flava, inawezekana kabisa kipindi, inawezekana ningekuwa siimbi Bongo Flava, huenda nisingepata hii neema.
Okay.
Unajua. Kwa hiyo inawezekana pia kule nilipokuwa naenda kurekodi wangekuwa hawarekodi Bongo Flava.
Yeah.
Ina maana pia nisingekuwa hata mwimbaji wa gospel. Kwa hiyo kuna sehemu ile niliyopitia. Inawezekana na hawa leo wanaoimba Bongo Flava wakaja wakatoka kule wakaanza, au anaweza akabaki kule akawa anaimba lakini akabadili mfumo wa maisha yake.
Wakaingia huko kwenye gospel.
Okay.
Unajua kwamba inawezekana ukaendelea kuimba Bongo Flava, sio kuimba Bongo Flava kwamba ni dhambi, ila zile content umeona, yani kwamba haiwezekani sasa we uimbe uhamasishe vitu ambavyo sio sahihi.
Okay. Oh.
Ila kuna vitu vya kuimba, tunaweza tukaimbia jamii, tunaweza tukaimba hivyo, labda mke mwema nini nini, kuna vitu vingi sana vya kuimba, lakini sio kwamba nichochee, labda mtu kuchochea kuhusu ulevi, kuchochea kuhusu ambavyo ni vile vitu matokeo yake huwa ni tofauti na yampendezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu nikisema nimwache asirekodi kwangu Bongo Flava, inawezekana ikawa nimempoteza.
Okay. Na ikitokea msanii labda let's say kama msanii labda wa Singeli anataka kurekodi kwako, nje ya Singeli ni msanii labda yoyote yule wa Bongo Flava, lakini ujumbe wake ukawa uko tofauti na wewe mawazo yako, ni nini unaweza ukaendelea naye kufanya naye kazi au unaweza ukamwambia bwana Smart sijui naye achana naye huyo?
Mi kiukweli hapana.
Eh, eh,
Yaani ni cha kwanza iko nilichoambia pale, unajua meneja ni Ima.
mm, okay,
Bwana, nyimbo ikiwa tayari na maneno ambayo ni tofauti, bwana naomba huyu mtu asiingize sauti.
Ndio. Asiingie.
Hata awe na mkwanja kiasi gani?
Hapana. Kwa sababu ujue bwana, ni lazima tuwe na imani.
Eh, eh, okay,
Ina maana ni lazima nisimame katika hayo maamuzi.
okay, mm.
Unajua, bila hivyo nitatengeneza nini, taswira gani? Ina maana bado sasa nipo vuguvugu. Lazima nisimame vile.
Basi sawa. Na ni Mozee kama Mozee anatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa wa gospel kwa sasa?
Mozee Kamana natamani kufanya kazi na yoyote yule mwenye kuweza kufanya vizuri na mwenye ndoto na mipango, malengo makubwa,
Ndio.
Mm.
kwa sababu mi binafsi ni shabiki wa muziki mzuri.
Okay.
Okay. Umeoa. Umeoa. Okay.
Sawa. Na kingine la mwisho, naamini Mozee unakutana kwenye makongamano na wasanii wengi sana wa gospel music wakubwa wakubwa, labda kina Joel Lwaga, kina Gosbet. Sifa zao zikoje? Yani nikimaanisha sifa kwa maana ya kwamba nikijaribu kusaidia kidogo kwenye maelezo ni kwamba si labda let's say kwa wasanii wa Bongo Flava unakuta sifa au unakuta Bongo Flava huwezi kumsogelea kwanza, utakutana mabodyguard, ukuta stori zake huwezi kushare naye na nini. Je, mimi natamani kujua sifa ya wasanii wakubwa wa gospel music zikoje?
Sema sasa ni tofauti.
Mm.
Unakuta kila mtu ana kitabia chake.
Okay.
Unajua.
Mm.
Mwingine mimi naamini katika kuishi vile ninavyopenda mimi, lakini nisimkwaze Mungu. Unajua, napenda vile kuwa chini, kuwa na yoyote, kusikiliza chochote kile, lakini nikichanganue tu ni sahihi au sio sahihi. Unakuta mwingine ndiyo anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitabia tu vipo. Mwingine hata kukaa naye karibu anahisi kama vile wewe utamwambia nini.
Okay.
Unajua, mwingine kabla wewe haujamsalimia anaanza kukusalimia wewe, alafu na ni ana jina kubwa. Kwa hiyo hiyo mara nyingi inategemea tu ni ile tabia ya mtu binafsi.
Okay, na hapa wakati unaelezea nikapata swali la mwisho. Maana ile litakuwa la mwisho la ziada.
Aha.
Wewe mchango wako ukoje kwa wasanii ambao wanataka kuanza, ambao wanaimba gospel music, ambao hawana uwezo wa kuingia studio kutoa nyimbo kwa hela zao na nini? Mchango wako wewe ukoje kwao?
Mara nyingi pale mimi ninapofanya lokano, yani tuna support sana.
Mm. Okay.
Tuna support. Unajua kuna waimbaji unakuta kama kuna mwimbaji mmoja pale ameshafanya nyimbo 6.
Mm. Mhm.
Hata shilingi 10 hajatoa.
Sawa.
Na mara nyingi watu wa gospel, mtu anapokuja pale, maana yake kwamba kile alichokuwa nacho namsikiliza kwa nafasi yake. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia kabisa yeye anacho hicho. Na ni kweli, na ni ana uwezo mzuri wa kuimba, ni lazima tumpe nafasi. Lakini pia kuna wengine ambao nao wanapata hiyo upendeleo, wanarekodi bure pale.
Amen. Haya jamani, hana papara, hana wivu, hana chuki, anakwambia tu barikiwa. Twende tukazungumzie ngoma yako ya Nimejikuta.
Ehe, hiyo nimejikuta inahusu nini zaidi ili kwa yule ambaye anaenda kuipokea leo kwa mara ya kwanza pia kwenye Rumbesa aweze kufahamu.
Nimejikuta ni wimbo ambao uko tofauti kidogo.
Mhm.
Nimeshirikiana na Gazuko Junior na tulipata wazo la kufanya kitu cha tofauti, lengo ni kuwafikia watu wengi zaidi kupitia uimbaji wetu.
Ndio. Mhm. Yeah.
Hivyo tukaamua mimi hapa niimbe kama mlevi na Gazuko Junior yeye aimbe kama mchungaji.
Mhm. Ndio.
Kwamba mimi hapa sasa niliyekuwa kama mlevi, katika pita pita zangu nimejikuta nimetokea kanisani.
Mm. Okay.
Sasa kufika kanisani nimekutana na mchungaji ambaye ndo Gazuko Junior.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa najaribu kuwauliza pale kuna nini?
Ndio.
Umeona, kwa hiyo ndo tunaendeleza majibizano.
Mm.
Na baadaye kwamba nikazidiwa mimi mlevi. Na ni vingi nilikuwa sivijui.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta sasa na mimi hapa nahitaji niongozwe sala ya toba.
Ndio. Maana yako ni nini sasa kwa jamii ambao wanaenda kupokea wimbo, wanaenda kuipokea hii nimejikuta? Yaani umelenga kitu gani hasa ili hata yule ambaye anaipokea leo ajue kabisa Mozee alimaanisha hiki na hiki na hiki.
Lengo ilikuwa ni kwamba kuna watu wengi sana unakuta kama tuchukulie watu ambao ni walevi, yeye mtu anaona kama vile ni jambo process.
Ndio. Eh.
Yaani unapomwambia bwana okoka, yani anaona bwana hii ni issue, ni jambo ambalo gumu.
Mhm.
Sasa pale tumejaribu kumwelekeza mbona inawezekana. Na muda mwingine wale wanakosa watu sahihi wa kuambia.
Ndio.
Kuna namna ya kuwafikishia ujumbe au taarifa.
Okay.
Unajua haiwezekani ukaingia kwa masela eti unawafikishia neno alafu umevaa suti tai uko safi vizuri, hawawezi kukuelewa.
Mm. Haiwezekani. Ndio.
Ingia umekula jeans, umekula laba safi, unakaa nao oyo washikaji, bwana kuokoka ndo mchongo.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wao wanakufanya sasa wakuulize sasa.
Eh.
Oyo mwanangu, kwani wewe ilikuwaje? Unaambia bwana mimi nilikuwa nalewa mwenzenu, mimi nilikuwa nimekula sana bange, lakini nimeona mwisho wa siku hivi vitu havifai, sasa nimeamua kumtumikia Mungu.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata wewe unaweza, naweza hivyo.
Mhm. Okay, sawa. Mozee, tukisikiliza mimi nimesikia hii nimejikuta.
Nimejikuta
Nimejikuta tu,
Njoo.
nimetokezea hapa. Nimejikuta tu nimetokezea hapa.
Hey.
Nimejikuta tu nimetokezea hapa.
nimetokezea hapa.
Awe nimejikuta
Hey.
Nimejikuta tu.
tu nimetokezea hapa.
Two.
Amejikuta.
Hey.
Kajikuta yuko